Usione kila mtu anakufa ni Mungu amechukua. Mnaenda kwa kaburi kwa mazishi kusema Mungu muweke mahali pema. Amweke mahali pema mtoto huyu. Mungu amweke wapi?
Wacha kuni question.
Amweke wapi?
Wacha kuni question. Utaniharibu kisaikolojia.
Amweke wapi? Wewe unakufaji, hujajaza dunia. Ati Mungu amemchukua. Mungu achukue mtoto awache baba yake.
Yes, of course.
Wewe wacha injili ya ujinga.
Look at you.
Wewe sema amechukuliwa na shetani, siseme mambo ya Mungu hapo. Makaburini ukienda misalaba imejaa, watu wote hawa wako mbinguni. Wishi Mungu aniruhusu nipitie kwa makaburi ni ng'oe hiyo misalaba yote.
What did you just say?
Nipitie kwa makaburi ni ng'oe hiyo misalaba yote.
Apostle, naomba upitie OC utoe msaada huko.
Mjinga wewe.
Wacha lugha chafu, kwani hauwezi enda OC?
To do what? To do what? To do what?
Sikusaidia watu wanaumia huko.
Mmenipita hapa mkaenda hospitali niwafuate.
Si inafaa hivyo? Na by the way, mbona hamtakangi kuenda huko?
Ati kwa nini wahubiri hatuendagi hospitali? Kafanya nini hospitali? Hospitali ina madaktari.
Na lie. Okay, wait.
Hata ukaenda hapo watu wanasema "Ambia Ng'ang'a aondoke. Nataka kuona daktari ule amevaa kitu hapa na ya kuweka kwa masikio."
Apostle, sijui kama uko na taarifa, Mungu alichukua beste yangu last month.
Usione kila mtu anakufa ni Mungu amechukua.
Kwani wewe unadhani ni nani?
Wewe sema amechukuliwa na shetani. Siseme mambo ya Mungu hapo.
Sisi tulijua ni yeye, so ilitubidi tu tuseme awekwe pema.
Mnaenda kwa kaburi kwa mazishi kusema Mungu muweke mahali pema.
Si ndio? Kwani ulitaka tuseme nini kando na hiyo?
Amweke mahali pema mtoto huyu.
Jesus, my God.
Shida yako ni kushinda umepingana as if makosa ni yetu.
Mungu amweke wapi?
Walai, maswali kama hiyo ndio huwa sijibu.
Amweke wapi? Wapi wewe unakufaji hujajaza dunia? Ati Mungu amemchukua. Mungu achukue mtoto awache baba yake.
Mimi sijasema hivyo cause hiyo huwa uamuzi wa Mungu.
Wewe wacha injili ya ujinga.
Kwani Apostle unataka kuanza kubishana na hiyo kazi si yako?
Mungu hawezi kuchukua mtoto huyu mdogo.
Hold it, hold it.
Kijana wa miaka 10.
Jameni.
Eh? Miaka 20, mbegu zako uko nazo, umeenda nazo, mjinga wewe. Tini Mungu amweke mahali pema. Akose kukuweka hapa pema, akuweke huku.
Yes.
Uishi magirokua.
Si maandiko ndio inasema hivyo, sio mimi.
Injili ya uongo tu.
Ni sawa Apostle, mimi sina ruhusa ya kubishana na wewe.
Makaburini ukienda misalaba imejaa. Watu wote hawa wako mbinguni. Walevi hawa. Walevi hawa wanakufa na accident. Wanakufa hawa wana Kila mtu akienda kuzikwa kama msalaba.
Shut up. That is a miracle.
Yes, of course, mimi naamini hivyo.
Wishi Mungu aniruhusu nipitie kwa makaburi ni ng'oe hiyo misalaba yote.
I'm sorry, what?
Mungu aniruhusu nipitie kwa makaburi ni ng'oe hiyo misalaba yote.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Wewe ngoja siku yako ifike, pia mwingine ang'oe, uone kama utafurahia.
Hata mimi ni wa vita tu, usifikie hata mimi ni mpole. Hata mimi ni wa vita. Ngojeni wale wanakuja wapole.
But Maina, hii maneno yote umesema najua ni uongo.
Ni ng'ombe ya wapi?
So siwezi believe.
Na nasema ni urongo. Tunasema na wewe kwa uongo hiyo. Shut up.
Ni uongo, cause kama wewe ndio unasoma Biblia kila siku, unataka kusema inadanganya?
Urongo. Kila mtu ni mwongo kwako. Mimi ni rika yako.
Sasa juu wewe sio rika yangu, unidanganye tu nikiona.
Watu wana kiburi kabisa.
Sio kiburi.
70 years old man.
Lazima uwe makini ndio usipigwe Kiswahili kama hii.
Wewe enda kazi.
Hapana. Sahi siwezi enda cause niko na mahitaji ingine yenye nataka.
Wale hamna mahitaji mnaweza mkakaa hapo tu.
Mimi sina hiyo yenye unataka kupeana, yangu ni tofauti.
Una mahitaji na hata pikipiki huna. Na unakaa hapo na hizo shati ni za mitumba.
Hiyo haikuhusu, cause mapasta ndio mnatubona hii mahitaji yenyu ya kila siku, hata inaweza fanya members wahame kanisani.
Hata ile kanisa mimi nilikuwa naenda nilitoka kwa sababu ya anakuja kwa duka yangu Monday. Mara anakuja Friday.
Wewe na wewe tunajua unakuwa mali ngumu, hata huwezi okolea mtu.
Mjinga wewe.
After a long time, jana tuliona Unye kwa public. But makosa ni Hakuongea sana.
Siku hizi mimi sina mastori mingi.
Imagine tulitarajia hata ugusie hii mambo ya 2027 kiasi.
Mimi naangalianga tu TV na kusikia radio.
Unajua tunashuku hiyo election ita surprise watu wengi sana.
Kuna pahali dunia inaenda.
Alafu na nyinyi huku mna plan aje? Cause unajua sahii watu wana strategize.
Tuende tutafute Kalonzo. Kuja.
That's good though.
Tutafute Matiang'i. Kuja. Halo. Tutafute Natembeya. Kuja.
Wow, cause unajua hata sahii Uncle Willy anaweka mikakati ya kuretain position yake.
Atatuweza?
No. Ubwago. No.
Atatuweza? Eh. Tunataka one touch. Mwocho moja.
Politically lazima uwe informed cause Uncle Willy huwa mnoma sana.
Msifanyie binadamu mwenzenu vile mumetufanyia.
Saa hii hatuna wasiwasi cause tuko na watu kama Natembeya.
Who is Natembeya?
Sasa we unauliza swali gani hiyo?
Natembeya ni nani?
He is a notable figure in the coming general election.
Hata kiwa nakimbia.
What?
Hata kiwa nakimbia. Hata kwa natembea.
Are you crazy?
Bado, bado.
What?
Uko chini bado.
What did you say?
Bado. Amefanya nini?
Huyu amepiga progress sana politically na huenda akasumbua sana 2027.
Hiyo ni uongo na hiyo ni ndoto ya mchana.
Kwani wewe haujasikia chama yake kuna wafuasi wengi sana?
Sasa tuangalie chama.
Unajua chama ni muhimu sana cause watu wanategemea hiyo kuchagua viongozi.
Vyenye siku zinaenda, watu pia wanakomaa akili.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Kwani wewe unataka kuniambia ati haupendi Raila Odinga?
Mimi napenda Raila.
Alafu shida inatokea wapi ndio umlaumu baba?
Hatukumbuki.
You talk so much.
Unataka kuniambia ulihama ODM ndio ukasahaulika?
Tumeng'ang'ana ODM, hata mimi ni mtu wa ODM.
Alafu mbona usiamini chama ita determine the next election?
Kuna shida ODM.
Hakuna chama haina shida. Itabidi uzoee kukaa kwa chama yako na hizo shida zake.
Usipochunga sisi wote tutahama.
Hiyo haina shida. Cause hata unaweza join hii Natembeya, inafanya vizuri sana kufika saa hii.
Sikila kavali banyala wanaweza ng'oa namba 2 aliyeleta kura milioni 4 na vewe namba 3 walera chikula 200,000.
That is the end for today's video, guys. Thanks for being here. Thanks for always watching my videos. I appreciate very much. We will be back tomorrow with a new episode, so make sure you turn on the notification bell for more updates. Thank you very much. Invite your friends to join the family.